Magdalene Khaemba anatambulika katika mtaa wa Kaptembwa huko Nakuru kutokana na juhudi zake za kuwasaidia vijana kujishughulisha na kazi na shughuli za kuwezesha kujikimu kimaisha kama vile kandanda, usakataji densi, ufundi na biashara mbalimbali. Anafanya hayo yote kwa lengo la kuwasaidia vijana hao kujiepusha na magenge ya uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya. Aidha, amewasaidia vijana wengi walioacha shule kwa kukosa karo kurejea shuleni. Katika makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia mama huyo mwenye watoto wawili ambaye pia amekuwa mama wa watoto wengi kutokana na harakati zake za kuwainua kimaisha vijana huko Nakuru.
Kwa majina naitwa Magdalene Khaemba. Mimi ni mama wa watoto wawili na ninalea watoto wengi katika jamii. Hawa haswa ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Na hii safari ya kuwa mzazi katika jamii ama kulea watoto wengi nilianza mwaka wa 2021, na kilichonisukuma sana ni ile hali ya uhalifu iliyokuwa inaendelea katika jamii. So nikaona vijana wengi wamezama katika janga la mihadarati na katika hali ya uhalifu. Ndiposa nikapata huo msukumo wa kuanzisha hili shirika la kuwalea na kuwaelekeza katika njia iliyo bora. Tunakuza talanta kupitia soka, ambao hao vijana baada ya kuwalea wamebadilika, ikawa sasa hawana kitu cha kufanya. Tena tunakuza talanta kupitia kwa dance. Tuko na vijana ambao wako kwa dance, wanajiita TSY dancers ambao wanafanya vizuri sana kwa jamii. Tena tunalea wamama wachanga ambao kwa kimombo tunawaita teenage mothers. Kwa sasa hadi sasa wale ambao wamepitia kwa mikono yangu ni wamama wachanga zaidi ya 100. Tukawapatia mafunzo jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kama sasa wanafanya beadwork, wanatengeneza shanga, wanatengeneza bracelets na wanapata kuuza ili kujikimu kimaisha na kusupport watoto wao pia. Challenges ambazo tunazipitia kama community, kwa kuwa sina uwezo wa kuwafikia wote kwa ajili maybe ya fedha ama resources, utapata kwamba bado kuna wengi wako huko nje. Hizi teams za mpira zinahitaji vifaa tofauti tofauti za kuwasaidia katika hali ya mazoezi, katika hali ya kucheza. Unapata kwamba tuna mapungufu ya jezi, tuna mapungufu ya mipira, tuna mapungufu hata ya viatu. Na hawa dancers pia wanataka ile identity. Unapata wanahitaji vitu kama t-shirts, wanahitaji vitu za kuwasaidia kwa market, unapata inakuwa ngumu. Hawa teenage mothers ambao ndio nitasema ndio roho yangu, sababu ninapoona wanabadilisha maisha na wanakuwa responsible, wanafanya mambo ambayo inawasaidia katika maisha yao na watoto wao, nafurahi sana. Ningependa kupata mtu yoyote ama any body yenye inaweza tusupport ama kutushikilia ili nipate kwenda mbali na hii ndoto yangu ya kubadilisha maisha. Sababu kwa sasa nimebadilisha maisha ya watoto zaidi ya 200. Ninatarajia kubadilisha maisha ya watoto milioni 1 ama zaidi.